And also telling them the constitution was shoddy, the process was a sham, the process was opaque, and any other word that you can use to show that that process was not favoring the applicants. Any Kenyan has a right to get an employment at the KPA, regardless of their race, regardless of their region, regardless of the interest that they have vested in that authority or at the KPA.
Ongea ni kwamba tunafahamu kuwa hivi sasa tunaelekea kipindi cha uchaguzi na kila mmoja anataka kujipendekeza katika jamii ili aweze kupata wafuasi ambao watampigia kura, lakini tusitumie kigezo hicho ili kuweza kunyima haki wale watu ambao wanastahiki kupata nafasi kwa njia moja au nyingine. Hizi recruitment ambazo zinafanyika katika hizi public spaces ni kitu ambacho kinafaa kijuze kila mwananchi na kila anayestahiki aweze kujiwania na aweze pia kujaribu kuweza kuipata hii nafasi kwa njia moja au nyingine.
That recruitment process, there is lack of information that many of them are saying that they are lacking that information. So what we are calling upon as civil society organization is we want public information to be shared. This information will give clarity on how transparent that process has been.
Kuna mambo mengi hapa pwani ya Kenya, masuala ya infrastructure very poor katika Mombasa hii. Hatuoni wanasiasa wakijitokeza na nguvu kuaddress masuala ya infrastructure, insecurity, masuala ya drugs, masuala ya education. Lakini hii KPA, kwa kuwa watu wao hawakuandikwa kazi, ndio leo waenda kwa majukwaa watuchie, wataka watu wacheze kirumbizi ku wipe emotion, kubeba watu ma influence, yani watu wetu, the pressure group. Abdulswamad, you are above that. Omari Mwinyi, you are above that. Tunawaambia tusifanye siasa na KPA na KPA.